Bwana, ni siku nyingine niko na moja ya mashabiki wa Simba Sports Club, mchungaji. Mchungaji, majeshi yanapiga.
Anapiga majeshi yapo kabisa.
Yako vizuri.
Yako vizuri.
Kila sehemu yanapiga.
Kila sehemu yanapiga majeshi yanapiga.
Hayachagui.
Achagua kila sehemu anapiga mpaka kwenye mpira.
Mpaka kwenye mpira.
Yapo.
Yaani kwenye siasa ameenda.
Kwenye siasa ameenda na sasa hivi tumehamia mpaka kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Majeshi ya Bwana yanatenda kazi kila sehemu.
Kila sehemu.
Ya. Kwa kifupi, viongozi wa Simba Sports Club wanapewa sana lawama kwamba wao viongozi wamesababisha timu imekuwa hivi, wachezaji wa maana hamna. Wao walichofanya kipindi hiki ni kwamba walisajili kwa mategemeo kwamba wanaweza kupata kitu kwa kupitia wachezaji waliosajili. Lakini matokeo yaliyokuja yamekuja tofauti. Kwenye mpira hayo waga yanatokea. Hata Ulaya huko tunaonaga. Unaona kama Mani anasajili lakini anachovuna ndio kile anachokiona. Arsenal unaona wanavyohangaika. Wanasajili lakini kile walichosajili mwisho wa siku wanachokipata ni tofauti na kile walichokuwa wanafikiria. Kwa hiyo mpira ni kama kamari. Kwa hiyo unaweza ukasajili vizuri sana na matokeo unayotaka usiyapate, unaweza ukasajili kawaida na ubingwa ukachukua. Kwa hiyo mimi sitaki viongozi wa Simba walaumiwe. Maana ndani ya miaka hii wakati wa furaha, mbona tulikuwa nao viongozi wa Simba? Mbona kipindi hiki wanaonekana kwamba wanatupia mzigo wao? Wakati wa furaha tuko pamoja, wakati wa shida viongozi wanatupiwa matatizo. Hilo halikubaliki kwenye mpira wa Tanzania na mpira kwa ujumla duniani. Viongozi wa Simba wanaambiwa watoke, Mangungu watoke, Mo hafai, Tergeni hafai. Mbona kipindi hicho tunaingia makundi hamkusema? Mbona kipindi hicho tunaingia robo finali hamkusema? Kwa sababu mambo yamekuwa mabovu, mnaamua kuwatupia mpira wao. Hili la kwetu wote. Cha msingi na cha maana, mwaka huu tujipange kwa ajili ya kujisajili upya. Mbaya zaidi, Mo Dewji tajiri wetu kasema mwaka huu anaingia front yeye mwenyewe kusajili. Kwa hiyo kama msemaji wetu alivyotuambia kwamba Mo Dewji anaingia front kusajili mwaka huu, inabidi tusikilize kama alivyotuambia mfadhili wetu Mohamed Dewji. Maana hatuwezi kusema ni mwekezaji, maana hajapewa timu bado. Yeah.
Kwa wale ambao wanamshutumu Mohamed Dewji, tumesikia baadhi ya mashabiki pia wakisema kwamba hatoi hela. Unadhani wako sahihi au pengine wanamkosea heshima?
Wala wanamkosea heshima. Kwanza katutoa kwenye matope, katutoa mavumbini, katupandisha juu. Huyu Mo nakwambia. Mo ilifikia hatua sisi tulikuwa watu wa kabakuli. Akaanza process. Simba ikaanza kujulikana. Mpaka tuka miaka minne tunachukua ubingwa. Huu mwaka wa tatu tu watu wanaanza kumtukana Mo, huyu ni kumkosea heshima. Kumkosea heshima Mo na viongozi waliopo. Mbona kipindi cha nyuma mkoa watukani, mnawatukana leo? Kipindi kibaya lazima muungane pamoja. Mbona kipindi kizuri mnakuwa pamoja? Timu ikishinda ni ya wanachama. Timu ikifungwa ni ya Mangungu. Timu ikifungwa ni ya Tani Ageni. Timu ikifungwa ni ya Mo. Ikishinda ni ya yetu sote. Washabiki wa Simba waifanyie haki mpira wa Tanzania. Mbaya zaidi wanaenda mpaka wanawatukana. Unamtukanaje mtu wakati kipindi cha nyuma mlikuwa naye pamoja? Kukosea kwa mwaka huu au mwaka jana nafikia watu unamtukana. Hii sio sawa kabisa. Mimi ninapinga watu ambao wanawatukana viongozi wa Simba Sports Club. Najua ataniita chawa. Sawa, hata mniite chawa. Lakini mimi kwenye ukweli nitasema kwenye ukweli. Kwa nini waendelee kuwatukana viongozi wakati si tupo? Mnawatukana kwa sababu ipi? Mbona kipindi cha mafanikio mwatukane? Mo hiyo miaka minne achukua ubingwa mpaka mnamnyanyua mkampa rais wa heshima. Mbona kipindi hicho hamkumtukana? Leo mnamtukana kwa ajili gani? Mpeni muda. Tena akasema mwaka huu atasajili. Msemaji wetu kashatuambia kwamba Mo atasajili mwaka huu. Kwa hiyo tutulie. Hata tukienda kugombana kipindi hiki tukiambiana, oh Ten Again atoke, oh si Mo hafai, oh si Mangungu aondoke. Mnataka timu muishushe daraja? Tukubaliane nao hao waliopo sasa hivi, tupate muda wa saa wa kuwasikiliza na tuwasaidie kwenye usajili. Kama mimi nilivyoamua kuwasajili viongozi wa Simba, kuwasajili wachezaji wawili. Ninasajili wachezaji wawili kutoka Kenya, beki na kiungo, ambao watasaidiana na hao waliopo. Mbaya zaidi natukanwa. Kwa nini wewe unajifanya kwamba unajua wachezaji Kenya kuna wachezaji? Kenya lini kuna wachezaji? Lakini mimi nimeamua kuliko kuikosoa Simba, naamua kuisaidia Simba. Maana walio wengi wamekaa kwa ajili Simba iwasaidie. Ila mimi nimekaa kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club ifanye vizuri. Sisi ndio tuna uchungu na timu yetu. Hao wengine wao wako kimaslahi. Wakipewa bahasha wananyamaza. Wasipewa hiki wanakuwa kimya. Hivi ninavyokuambia, hao wanaopiga kelele, wakipewa chochote, mwisho wa siku unashangaa wananyamaa kimya. Mimi siwezi, mimi ukweli nitausema. Chochote kile ambacho kimeweka vibaya nitakisema. Ukifanya vizuri nitakupongeza, ukifanya vibaya sitakupongeza. Kama unataka kusaidia kitu, uwe na next. Usaidie kitu kwa kusema tu. Mimi naamua kuisaidia kwamba Simba tumekwama sawa wote, lakini nimeamua kumchukua wachezaji kutoka Kenya, Gor Mahia, kiungo na beki, ili waje waisaidie Simba Sports Club. Nitawampeleka mbele ya viongozi. Viongozi kama wataamua kuwapokea, sawa, ili Simba ifanye vizuri mwaka kesho. Sio maneno mengi ambayo hayana tija. Hao wanapiga kelele, mtu anaisha press it.
Pesa inaitisha, lakini je, muulize Simba umewahi kuisaidia nini? Ama utaisaidia nini Simba? Hakuna kitu kama hicho. Wanakaa tu kuwalaumu viongozi tu. Wewe una nini cha kuisaidia Simba? Kama nchi yetu ya Tanzania, wewe unalaumu labda viongozi mfano. Ila wewe lini umewahi kuchukua hata jembe tu ukasema mtaro huu nafagia kwa kutoa nini? Kwa kutoa uchafu. Lini umewahi kufanya kitu kama hicho? Watu wafanye vitu kwa vitendo. Fanya vitu kwa vitendo tutakuelewa. Lakini sio kuwalaumu viongozi tu siku zote. Unalaumu wewe una nini? Nikwambie kuendesha timu si kazi nyepesi. Mo Dewji ninavyokuambia, kila mwaka anatoa hela. Sema anatoa hela labda hazikizi. Lakini sio kwamba hela hatoi. Hela anatoa sema hazikizi. Kwa hiyo mwaka huu kaamue mwenyewe kwamba nitaingia fronti kwenye kusajili. Na mimi namuunga mkono ili 2024 na 25 tuwe na timu ambayo iko imara zaidi. Kwa hiyo na wanaonibeza mimi waendelee kunibeza. Lakini mimi nimeamua kuingiza mkono wangu ndani ya Simba Sports Club ili timu ifanye vizuri. Sio maneno matupu. Ndio mtangazaji.
Unadhani wale wanaongea vibaya, maneno mabaya kuhusiana na viongozi wa klabu ya Simba wanapaswa kurekebika kwa namna moja ama nyingine?
Wale hamna haja kuwajibu. Wale ni kuacha vile vile. Viongozi kama walivyokuwa wametulia sasa hivi watulie vile vile. Wao wa focus kwenye masuala ya kutafuta wachezaji kwa ajili ya usajili unaokuja. Lakini swala la kusema eti wao wawasikilize wale. Wawasikilize hawana tija yoyote, ni makelele tu. Makelele bila mpango. Wanapiga makelele sawa. Lakini je, kuna tija baada ya makelele? Kama viongozi kuwatukana, mmeshawatukana sana. Kama kuwasema, mmewasema sana. Na wao wanasikia, na wao wanaona. Na wao sasa hivi wameshajifunza kwa kupitia hayo maneno yenu. Kwa hiyo masuala ya kuendelea kuwatukana viongozi wa Simba mimi sijalipenda kabisa.
Unadhani pia mashabiki wa Simba kwa muda huu ambao kwa sasa mmekwenda kwenye kombe la shirikisho rasmi wanapaswa kufanya nini sasa?
Yani kipindi hiki kwa sababu mpaka haya mashindano yakianza tayari tutakuwa tuna timu tumeshaanza kuipata. Wanafikia hatua sasa hivi watu wanasema maneno mpaka wanapitiliza. Yaani inakuwa hata kile kibinadamu haileti picha nzuri. Hata mtu kama akakukosea kiasi hiki, tunajua viongozi wa Simba wamekosea sana, lakini sio kuwalaumu mpaka wanafikia hatua hii. Hii ni Simba yetu. Hii Simba ni ya kwetu sisi. Hao viongozi tuliwachagua sisi, ndio viongozi wetu. Lakini maneno yanayotumika mpaka jana nimesema mtu mwingine anasema nikiona nitawapiga. Sasa hayo mambo gani ya kimpira hayo? Nikiwaona si nitafanya hivi. Wengine wanatukana kwenye mitandao. Mnaotukana viongozi ndio wa kwenu au sasa? Mnajizalilisha. Maana timu ni ya kwenu. Timu sio mtu mwingine. Ifanye vizuri, ifanye vibaya, ndio ya kwenu. Kama kusema mshawasema na wanajua mapungufu yako wapi. Kwa sababu hata leo kusema haya Mo aondoke. Haya mleteni mbadala wake. Kwa sababu mtu anasema tu aondoke, mbadala unaye. Haya leo unasema teni ageni na Mangungu aondoke. Haya wanaondoka sasa. Hawa watakao waleta kama mfumo ni ule ule, si yale yale tu. Kwa hiyo ndugu wapenzi wa Simba, wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba na wasii tena. Tuwe kipindi kimoja, tuwe kitu kimoja kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye usajili. Sio kipindi cha kugombana, sio kipindi cha kushushuana. Kipindi hiki ni kipindi cha kuwa pamoja ili tuweze kufanya vizuri kwenye usajili unaokuja. Yeah.
Hatimaye mmeangukia shirikisho kama Simba vipi?
Ndio. Safari hii kwa kweli tumedondokea kwenye shirikisho. Ilikuwa sio nafasi tulikuwa tunaitaka. Nafasi yetu kubwa ilikuwa ni klabu bingwa au tuchukue ubingwa wa ligi kuu. Lakini sisi tunapanga na Mungu anapanga. Kwa hiyo safari tumedondokea shirikisho, sio mbaya. Tunajipanga kwa ajili ya mwaka kesho turudi katika nafasi yetu tuliyozoea.
Nani wa kupewa lawama katika shughuli?
Yeah.
Hatujazoea Simba kuona mkienda shirikisho.
Yaani kwa jumla hakuna timu inaweza kawa ikaa kwenye piki siku zote. Kuna pindi waga kuna timu inapanda alafu zinashuka. Hata hiyo Yanga yenyewe imeweka miaka minne bila kuchukua ubingwa wote. Kwa hiyo hata sisi kipindi hiki ambacho tumekwama, yote kwa yote tushukuru tulipopata na tumshukuru Mungu kwa hichi tulichokipata.